News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Na mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24, mjambo, ambatana nasi katika dira zetu. Tunakutangazia mashariki mwa DRC, jimboni Kivu Kusini, tukiwa Julai 23, 2025. Natasha Mingo Andrea ni msomaji wa dira hizi, karibu. Tuangazie habari hizi na habari za elimu. Wanafunzi 20,500 wa mwaka wa mwisho hawakufanya mtihani wao wa mwisho kufuatia kufungwa kwa shule 635 hapa Kivu Kusini. Hayo ni matokeo ya migogoro ya silaha na kuongezeka kwa ukosefu wa usalama mashariki mwa DRC. Tahadhari ya OCHA iliyochapishwa katika ripoti yake ambayo ilisomwa na mwanaripota wa Kivu Leo 24 Julai 23. Kuna kuzorota kwa jumla katika mfumo wa elimu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa katika Kivu Kusini. Katika ripoti yake inayohusu mwezi wa Juni 2025 na iliyotolewa Julai, inafichua kuwa eneo la Kivu Kusini limekumbwa na kuzorota kwa mfumo wa elimu na ulinzi wa raia unaosababishwa na kuendelea kwa migogoro ya silaha na ukosefu wa usalama. Kwa mujibu wa takwimu hizo, shule 635 sawa na asilimia 7.7 ya taasisi za elimu mkoani zimelazimika kufungwa kutokana na vurugu na ukosefu wa usalama, hali inayokwamisha kusoma kwa watoto zaidi ya 272,500, wakiwemo wasichana 146,285 na wavulana 126,300 mkoani. Zaidi ya hayo, OCHA inaripoti kwamba angalau shule 12 zimesalia kuvamiwa na makundi yenye silaha. Ripoti hiyo pia inaonyesha kuwa zaidi ya watoto 20,523 waliomaliza elimu ya msingi, wakiwemo wasichana 9,748 na wavulana 9,507, hawakuweza kushiriki katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mkoani. Kuhusu kuendelea kuzorota kwa hali ya ulinzi wa raia katika eneo lote la Kivu Kusini, matukio 2244 yaliandikwa na watendaji wa ulinzi katika maeneo ya Kalehe, Fizi, Mwenga, Walungu, Uvira, Shabunda na Kabare. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, matukio hayo ni pamoja na kushambuliwa kimwili, unyanyasaji wa kijinsia, kunyang'anywa kwa mali ya raia na kuwaingiza watoto katika makundi yenye silaha. Wakati huo huo, OCHA inaripoti kuwa barabara kadhaa zilibakia kutoweza kufikiwa na wahusika wa kibinadamu kutokana na mapigano yanayoendelea ya kutumia silaha. Wahusika wa lishe wanakumbwa na matatizo ya kutoa usaidizi wao katika maeneo kadhaa ya afya katika maeneo ya Fizi, Uvira na Mwenga. Kutokana na hali hiyo iliyotajwa hapo juu, shirika hilo la Umoja wa Mataifa linasema kutoa msaada wa chakula kwa zaidi ya watu 408,000 katika jimbo hilo ili kuweza kurudisha nyuma hali ya ukosefu wa chakula. Usalama. Zaidi ya wanafunzi 4,500 wa darasa la nane hawakuweza kushiriki katika mitihani ya kitaifa ya mwongozo na uchaguzi wa kazi tena SOSPE katika mkoa wa Ituri. Taarifa hii imetolewa na Radio Okapi kupitia Ivo Muke Abwasa, mkurugenzi mkoani wa jimbo la elimu la Ituri ya kwanza, wakati wa uwasilishaji wa ripoti ya tathmini ya mtihani.
Kwa mujibu wa Radio Okapi, hali hii inahusiana moja kwa moja na kuharibika kwa usalama katika maeneo kadhaa kaskazini mwa Bunia, hasa Nizi, Inga Barriere, Lopa na Saloniema, ambako yamekuwa uwanja wa mapambano makali kati ya jeshi la FARDC na kundi la waasi la Convention pour la Revolution Populaire CRP linaloongozwa na Toma. Machafuko haya yamesababisha watu wengi kukimbia makazi zao na hivyo kuzuia wanafunzi wengi kufika kwenye vituo vya mitihani yao. Hali kama hii imeripotiwa pia katika wilaya ya Mambasa ambako operesheni za pamoja za FARDC na UPDF dhidi ya waasi wa ADF zinaendelea hasa katika eneo la Lolwa.
Kati ya wanafunzi 27,398 waliosajiliwa, wakiwemo wasichana 1433 katika shule 608 za mkoa wa Ituri wa kwanza. Ni vituo 99 peke yake viliweza kufanya mitihani. Hata hivyo, wanafunzi 4518 wakiwemo wasichana 215 hawakuhudhuria. Kwa mujibu wa kanuni zilizopo, wanafunzi hao watalazimika kurudilia mwaka wa masomo, ikiwa ni hatari moja kwa moja ya hali ya ukosefu wa usalama katika eneo yao.
Elimu. Muungano wa kitaifa wa wazazi na wanafunzi wa Kongo WANAPECO tawi la Ituri linatetea kuandaliwa kwa kikao maalum kwa wanafunzi 4580 wa darasa la 8 ambao hawakuweza kushiriki katika mtihani wa kitaifa wa mwongozo na kiakademia TENASOSP mnamo Julai 17 na 18. Kiongozi wa shirika hilo alitoa kauli hii baada ya mkutano mjini Bunia na mkurugenzi wa mkoa wa Ituri ya kwanza Education jimboni Proved mapema wiki hii. Habari za kijamii. Wafu hawapumziki tena kwa amani kwenye makaburi ya Ruzizi katika jiji la Bukavu. Mbali na wizi huo, sehemu za mwisho za kupumzika kwa muda zimekuwa wahanga wa wizi wa misalaba ya chuma na alama zote za makaburi haya, yakiwemo maoni yaliyotolewa na ripota wa Kivu Leo 24 katika matembezi yaliyoendesha. Yakipatikana katika mtaa wa Ibanda katika jiji la Bukavu, makaburi ya Ruzizi ni miongoni mwa maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya kupumzika wafu kufuatia kufungwa kwa makaburi ya Brasserie na kujaa kwa makaburi mengine ambayo bado hayajafanya kazi huko Panzi, Bagira na maeneo mengine ya karibu na jiji la Bukavu. Kwa habari mbaya kwa muda sasa, makaburi haya yaliyo katikati ya Bukavu yamekuwa yakikabiliwa na wizi wa misalaba, vigae na alama nyingine za karibu na makaburi hayo. Vyanzo kwenye nafasi hiyo vinaripoti kwamba vijana na watu wenye nia mbaya wanahusika katika kuiba vyuma vyovyote vinavyopatikana kwenye makaburi. Wanaongeza kuwa hali hii inachochewa na makampuni ambayo yananunua vyuma vinavyojulikana kwa jina la mabende na watu wenye nia mbaya wanaotafuta pesa kirahisi. Vitendo hivi vimewakera familia kadhaa ambazo hupata shida na kukuta misalaba kwenye makaburi ya walio wao imeondolewa. Wanaume na wanawake hawa wanatetea usalama wa makaburi ili kuhakikisha kuhifadhi kumbukumbu za wapendwa wao ipaswavyo. Wakikabiliwa na hali hii, waangalizi wengi wanaomba usalama wa makaburi ya Ruzizi na kutoa malipizi kwa yeyote atakayenaswa ili kuwa mfano kwa wengine. Pia wanatoa wito kwa wanunuzi wa mabende kufahamu na kutonunua tena misalaba ya vyuma vingine kutoka makaburi. Kama ukumbusho, makaburi ya Ruzizi yanasalia kuwa sehemu kuu ya kupumzika wafu na ni nyumba kwa idadi kubwa zaidi ya waliofariki kutoka vitongoji 20 vya jiji la Bukavu. Habari za kijamii. Jumuiya ya kiraia ya jamii manispa ya Ibanda inalaani vitendo vya kunajisi makaburi katika makaburi ya Ruzizi katika kipindi cha wiki kadhaa zilizopita. Shirika hilo lilieleza hayo katika mahojiano na Julai 23. Kulingana na Bwana Murula Machumbiko, kiongozi wa asasi la raia mnamo manispa ya Ibanda, watu wa makusudi mabaya ya kuharibu makaburi wanaiba misalaba ya chuma, mabati na vigae katika eneo hilo. Hii ni fursa kwake kutetea ushiriki wa mamlaka katika kulinda eneo hilo linalokusudiwa kwa ajili ya mapumziko ya wafu, alisema.
Na sisi kama ambao tunakuwa wazima tunapasha acha waliokufa wapumuzike kwa amani, na tusipowaacha wapumuzike wa amani, wakati watasirika na waza kutakuwa vijana wengi ambao watagonjwa wazimu, ambao wakoenda chokoza wafu mahali ambapo wanapumuzika. Na ndio maana tunaalika wazazi wakataze watoto yao kwenda kuchezea ndani ya cimetiere kwa kuharibisha ama kwa kuchokoza wafu. Wako naenda wanaharibisha hata makaburi, mashimu, kufufua wafu ambao wanalala, kuwalamusha. Na kwa kweli tunalika wazazi na kila mtu wa cadre de base wajiimplike kwa kusanctionner hiyo ekipe ya wale watu wabaya ambao wako nataka kuefase hiyo patrimoine historique ambayo inakuwa cimetiere ya Kansayo.
Habari za kidiplomasia.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anakaribisha ahadi zilizotolewa na DRC na AFC M23 na kutoa wito kwa utekelezaji wake wa haraka ili kuweza kumaliza vita mashariki mwa DRC. Alieleza hayo katika taarifa iliyotolewa ambayo nakala yake ilisomwa nasi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amefurahishwa na kutiwa saini kwa azimio la kanuni kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na muungano wa AFC M23 ambayo ilifanyika Julai 19 mjini Doha chini ya upatanishi wa Qatar. Katika taarifa iliyotolewa na msemaji wake Stephane Dujarric, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anafurahishwa na hatua hii muhimu ambayo inafungua njia ya amani ya kudumu, usalama na kurejea kwa watu waliokimbia makazi yao na kugeuka wakimbizi. Antonio Guterres anazitaka pande zote kuhakikisha utekelezaji wa haraka wa ahadi zilizotolewa. Katika taarifa hii pia alitoa shukrani zake kwa Qatar kwa kuwezesha mchakato huu. Kwa ufupi, Umoja wa Mataifa unasalia na nia ya kuunga mkono juhudi za amani, ulinzi wa raia na utulivu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ushirikiano wa karibu na mamlaka za kitaifa na washirika wa kikanda na kimataifa, taarifa hiyo ilisema. Habari za kijamii. Watetezi wa haki za binadamu katika Kivu Kusini wanachukizwa na kupuuzwa na ubaguzi unaoendeshwa dhidi ya wazee na watetezi wanaoendelea kutetea ufadhili wao. Hii ni kuwalinda dhidi ya ombaomba na kutengwa. Wameeleza hayo katika Jumatano Julai 23 mwaka tulimo, kando ya sherehe ya siku ya wazee. Katika mahojiano nasi, Jamoro Tubibu, mtetezi wa haki za binadamu katika kundi la Jeremi, amesikitishwa na ukweli kwamba katika umri huu watu hao wanakuwa mizigo kwa jamii, ingawa ni maktaba hai ambayo inapashwa kutoa ufikiaji na utamaduni na kuhifadhi urithi. Hii ni sababu yake nzuri kutoa wito kwa idadi ya watu kuwajali wazee ili kuhakikisha ustawi wao, Jamoro Tubibu alisema.
Leo ni sikukuu ya kuwakumbuka bankambu bazee, wale watu waliopata neema na baraka ya kufika kwa ile umri yao, umri ya miaka 70, na ni wakati ya kuweza kupumzika, kuanza kuwaza kumambo yote ule mutu aliweza akafanya katika maisha yake, watu aliosaidia vitu, mambo ya hakuweza yeye kutimiliza vizuri, anaanza akapane mashauri kwa gisi wengine waweze wakatimilize. Yeye ni mshauri mwenye anajua sasa kusema fasi kwenye unaweza kujua kutia mguu ama jicho ama fasi mahali pengine kwenye haupashi kutia jicho ama mkono ama mguu, kwa sababu hapo kuna hatari. Miaka ile ya juu ni ile tunaita troisieme age, ni wale watu wazee, wanawaita wazee, ni watu wa kupana mashauri. Anakaa fasi moja akule sasa matunda ya shamba aliyolima, atabaki chini ya mumvuli ama chini ya muti kukimbia jua, kwa sababu amelima hiyo muti ameitia pale, ama ameuza mumvuli ama parapluie ya kuweza kujifunika.
La ziada tuna mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24, ni hapa ndipo tunatamatisha dira zetu za leo tukiwa Julai 23, 2025 kwa majaliwa ya Jehova. Tukutane katika dira zingine. Kwaherini.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.